Mi nataka kusaidia wanaume, watoto wetu wa kiume, mwanamume yoyote ambaye anataka kuingia katika mahusiano ya ndoa, mujiulize kwa utaratibu, ni mwanamke gani ambaye atakuridhisha wewe ambao umempenda? Kama umempenda kimaumbile, umempenda roho yake, umempenda tabia yake, chochote ambacho umempenda yule mwanamke, ni kitu gani ambacho utataka kuchukua yule mtu mwite mke wako, umweke ndani ya nyumba, useme huyu ameniridhisha na basi mimi hapa nitatosheka? Kwa sababu mnaleta wanawake, mnawaoa, hamchukui hata raundi. Nyinyi mko na wale ambao ungependelea kuwa nao, zile starehe ambazo unataka kuwa na wale watu. La kushangaza ni kwa nini hujaribu basi kuleta yule ambao anakuridhisha kule nje? Kwani unaona haya gani kuwa huyo hawezi kuwa mke na ni mwanamke kama huyu mwanamke mwingine? Manake wewe utachukua kitu chochote ambacho kinaitwa mwanamke useme ati huyu ni wife material. Ushasikia huo upumbavu? Huu ni wife material, lakini utamwacha wife material utoke kule nje uwe na wale ambao si wife material. Sasa hapa kuna tatizo kiasi, maanake you are confusing yourself. Ni nini ambacho kinakufanya wewe usioe yule ambaye unampenda zaidi kule nje, umuache huyu wako wa ndani ambayo ni wife material, ukasema mimi nataka wife material? Sasa ni yupi ambaye atatumiwa zaidi kila kukicha, kwa sababu yeye si wife material? Hilo ndo swali tunauliza.